Wana Simba tunapitia kipindi kigumu, lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kinachotakiwa tufanye subira. Wenye moyo, msemaji wangu kasema, wenye moyo mgumu wazidi kusapoti, wenye moyo mwepesi wasubiri mpaka tutakapokaa vizuri. Hata kama hiyo sio kauli nzuri, lakini ukweli utabaki katika ukweli. Atakayehitaji atakuja kusapoti, atakayehitaji atakaa nyumbani. Tukikaa vizuri, tutaenda, tutakuwa wote kwenye jahazi moja. Lakini niwape pole wanasimba wote na niwaambie hii ndio Simba yetu na ndio timu tuliyochagua. Tuwe nayo kipindi kigumu na kipindi kilichokuwa vizuri, ila ni
Kudraw ni matokeo ya mpira.
Sule...
Usiseme Simba kwamba kesho kutwa anacheza Simba anakwenda kufungwa moja kwa moja, mtu anasema hivyo. Sasa matokeo kama tunajua leo hii Yanga anacheza, basi tusitizame mpira kama anashinda Yanga leo.
sababu hiyo nayo ni kosa. Inaonekana kuna wachezaji baada ya ile mechi wametangazwa. Tumeona Steve Desse Mukwala ametangazwa timu moja ya Libya, lakini tunaona Joshua Budo Mutale anaenda Polisi Kenya. Sasa tunaelewa viongozi wetu na benchi la ufundi wametumia akili gani? Mchezaji anataka kuondoka kwenye timu hapo unamtumia kwenye mechi ambayo na wewe unahitaji pointi tatu. Yaani sijaelewa
Kwa unahisi kama wachezaji waliwahujumu kwa sababu wanataka kuondoka?
sababu hiyo ipo, kwa sababu haiwezekani mchezaji kaingia mkataba na klabu nyingine anataka kuondoka, alafu wewe unaenda kumwanzisha kwenye mechi ambayo na wewe unahitaji pointi tatu na yeye anajua hayupo. Je, hata atakapojituma zaidi akavunjika mguu au akapata injury, timu inaenda kumsajili ni watu watakuja kumuona kama yeye mtu wa ajabu. Kwa hiyo sielewi wanaendeshaje klabu, lakini.
Karibu tena, lakini pia usisahau tuko live pia pale mjini YouTube, unaweza kutufuatilia na kupata nafasi ya kuweza kuchangia mijadala na kuacha ujumbe wako hapo, nitakuja kusoma muda huu. Pia una nafasi ya kuweza kuchangia kupitia namba yetu ya studio 0716 925 925. Halo, kwenye line. Halo.
Halo,
Mambo vipi?
mambo poa.
Nani mwenzetu? Unapiga simu kutoka wapi?
E bwana, unaongea na Sulemani hapa bwana,
Kutoka maeneo gani? Pemba.
nchini Unguja.
Uko Unguja Suleiman, karibu.
Mzee wa Mida, habari yako bwana?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Ah, safi. Mariamu hajambo?
Yuko vizuri, nakusikiliza hapa.
Haya, sasa bwana mzee wa Mida bwana, jana uliangalia mechi ya jana juzi, uliangalia mechi ya Barcelona?
Ndio. Ni ndio, alopokea chuma mbili.
Kapigwa ngapi Barcelona?
Barcelona alofungwa. Ndio, nitizama.
Ulitizama eh?
Ndio.
Sasa kwa nini sasa tunaona ajabu na nini ya Simba kudraw na Mtibwa?
Performance ya hairidhishwi na mashabiki wengi wanaizungumzia hivyo. Wao ni ajabu.
Sasa kwa nini Mtibwa hakumfunga goli 2-2 Simba?
Alikuwa hayuko bora, ndio maana tulizungumza pia hapa. Angekuwa na ubora angepata ushindi.
Kwa maneno yote Mtibwa na Simba walikuwa hawako vizuri kwa ufupi.
Mtibwa aliweza kufanikiwa, Simba aliwazuia wasipate mabao mengi.
Ah, wapi bwana, wote si ligi kuu bwana.
Ndio.
Ingekuwa Mtibwa under 20 au ingekuwa daraja la kwanza tungeshangaa sana, lakini wote ni ligi kuu na wote tulikuwa tuna imani kwamba mmoja aondoke na pointi tatu. Yaani kupata draw tu leo hii mpaka msemaji amefika mjini FM, yaani maajabu makubwa kweli rafiki yangu. Yaani kuifunga Simba eh?
Manake wewe Suleiman unafurahia kiwango cha Simba kwa hivi sasa?
Hakuna kufurahia kiwango cha Simba. Matokeo tuliyopata ni mujibu wa yani kanuni za mpira, masheria za mpira. Matokeo matatu, sisi tumepata matokeo mamoja, kudraw.
Kwa hiyo Simba wewe unaionaje?
Ah, Simba kwa mchezo wa jana haikucheza vizuri, naweza nikazungumza na haikucheza vizuri kwa sababu kama uliangalia dakika ya 6 Selemani Mwalimu pasi imepita chini ya mguu wake.
Ndio. Ndio.
Tumeona sote ile amekosa goli Selemani Mwalimu, yani mpira chini ya mguu wake unapita. Ile si hali ya kawaida. Alafu kuna mchambuzi mmoja anasema kwamba kocha amefanya makosa kumtoa Kibu dakika zile.
Nini? Ndio.
Yaani kama mimi ndio yule kocha namuacha yule Kibu, basi angekuwa na makosa makubwa yule kocha, lakini ile sabu kila mmoja akaiona Kibu alikuwa atoke mapema, na kama tungejua Kibu performance ile anacheza hata zile dakika zile kocha asingempa, asingemuingiza dakika zile baada ya kuumia, baada ya Abiri kutoka. Lakini sasa mchambuzi hapo anasema Kibu amefanya makosa kocha kumtoa Kibu. Yaani ile hesabu ya Kibu ilikuwa inaonekana na kila mtu, hesabu ya Selemani Mwalimu ilikuwa inaonekana na kila mtu kwamba baada alikuwa mapema wale wachezaji walikuwa watoke, hata Kibu hesabu ile alikuwa asiingizwe dakika zile. Lakini leo hii kuna mchambuzi hapo anasema kwamba kocha hawezi kufanya sabu, amefeli kwa sababu.
Yaani wewe kocha kwa mechi moja na Mapinduzi na mechi hapo kaseme kocha mbovu, kocha hafai. Tukichambua mpira nani mzee wa mida?
Ndio.
Basi ule ushabiki tuuache kule Msimbazi na Jangwani, tusije nao kwenye studio, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanashindwa, wanazima redio kusikiliza hichi kipindi. Kama wiki ile iliyokwisha ile Ijumaa ile, yani dakika ni ile kipindi cha kwanza chote mpaka tunaingia kwenye taarifa habari. Yaani tunachambua Yanga tu, tunaifuja Simba. Sasa huu si mpira, tuzungumze mpira. Simba kugrow ni matokeo ya mpira. Usiseme Simba kwamba kesho kutwa anacheza Simba anakwenda kufungwa moja kwa moja, mtu anasema hivyo. Sasa matokeo kama tunajua leo hii Yanga anacheza, basi tusitizame mpira kama anashinda Yanga leo, tukishajua matokeo Yanga anashinda.
Suleimani,
Leta maneno mzee wa mida.
Lakini mpira si unauona au sisi tunaangalia mpira na macho gani? Si macho haya haya.
Macho haya ya nyama tunaotizama sote mpira tunauona. Lakini sasa matokeo mzee wa mida, tusijaji timu hali ya kuwa bado haijacheza, kwa sababu ingekuwa hii Simba na Yanga hawa kina Mtibwa hawastahili kushinda, basi hawa Simba na Yanga wasubiri kupewa ubingwa tu.
Ndio.
Simba Yanga mtu wa kwanza, Simba mtu wa pili, wasicheze ligi kama ilivyokuwa zamani.
Bana,
Sasa kwa maana hiyo kama timu zinacheza mzee wa mida, kama leo hii tunasubiri mechi ya Yanga au vipi?
Ndio.
Sasa kama ndo tunajua kama Yanga anashinda, tusilipie visimbuzi sisi ambao tulikuwa hatujalipa na wala mpira tusitizame, tusubiri tutuulize, nikupigie simu mzee wa mida, Yanga kashinda ngapi leo? Nikwambie nani ya Mashujaa kafunga ngapi ngapi, kwa sababu ndo tumehalalisha maana hiyo. Kwa maana hiyo kwamba Simba na Yanga lazima washinde. Haya matokeo ya mpira tu mzee wa mida bwana.
Sawa, shukrani sana Suleimani kutoka Unguja hapo Zanzibar.
Suleimani anasemaje? Suleimani?
Ametuma ujumbe hapo, amekutumia ujumbe wewe Kamtande na Lugano Israel.
Anasemaje? Sisi hatujavaa headphone, hatujamsikia.
Kwa kuigusa, Simba yake.
Yeye anasemaje? Suleimani yeye anasemaje?
Anasema kwamba kuna vitu vingine mnachambua kuhusiana na kocha, kuhusiana na performance ya timu. Kwani Mtibwa hakustahili kupata ushindi jamani, sipo kwenye ligi kuu.
Kwani sisi tumekataa Mtibwa hapa kupata ushindi? Sisi
Sasa mzee wa mida, tunaungana na mwenyekiti wa Mpira Pesa kutoka pale Magomeni, tuko naye hapa Shabani. Bwana Shabani, mambo vipi?
Poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ni Jumatatu tulivu, Jumatatu yenye machungu kwa watu wa Simba, lakini Jumatatu yenye furaha kwa Waafrika ambao wanapenda timu ya Senegal imechukua ubingwa dhidi ya wababaishaji wa Morocco.
Shabani.
Naam, Lugano.
Vipi, mmepokeaje sare ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar mkiwa wenyeji pale dimba la Meja Isamuhyo? Mmepokeaje kama mashabiki wa Simba?
Sare kwetu jana haikuwa bora kwa sababu mategemeo yetu tupate matokeo na tuhakikishe tunaongeza alama tatu kwenye alama tulizokuwa nazo, lakini tumepata sare. Tunajua ndo matokeo ya mpira, lakini kwa upambanaji wa wachezaji wetu aisee, sare ya jana lawama zote zinatokea wao, kwa sababu hawakuonyesha kama walikuwa tayari kupata alama tatu, tofauti na mashabiki walivyoonyesha kwamba wao wanahitaji alama tatu. Sasa hiyo ni tatizo na ni kitu ambacho kimetukatisha tamaa hata kwenye mashindano ya kimataifa kwa sasa.
Kwa hiyo ukizungumza kwamba hawakutaka kama kutaka pointi tatu, mbona kuna goli walifunga? Ina maana ni wachezaji wote hawakuonyesha au kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonyesha?
Unaweza ukafunga mtu ile goli lako kiumakini, kwa sababu ukiangalia Lugano nafasi tumetengeneza nyingi kuliko walipotengeneza Mtibwa, lakini waliokuwa mbele hawaonyeshi kama kuna kitu kwa tunahitaji matokeo. Sasa hatujui tatizo liko kwao au tatizo ni nini, lakini tunaweza tukawaambia tatizo ni wao, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wa Mtibwa 11 na Simba 11, kila mtu anahitaji kwenda, lakini sehemu ya kupambana kabisa hatukuona kama wachezaji wanahitaji hilo. Labda saa ingine kuna wengine walianza kwenye kikosi walishajijua kwenye msimu huu wa dirisha dogo hawapo, wametolewa, kwa sababu hiyo nao ni kosa. Inaonekana kuna wachezaji baada ya ile mechi wametangazwa. Tumeona Steve Desse Mukwala ametangazwa timu moja ya Libya, lakini tunaona Joshua Budo Mutale anaenda Police Kenya. Sasa tunaelewa viongozi wetu na benchi la ufundi wametumia akili gani mchezaji anataka kuondoka kwenye timu hapo unamtumia kwenye mechi ambayo na wewe unahitaji pointi tatu. Yaani sijaelewa.
Kwa unahisi kama wachezaji waliwahujumu kwa sababu wanataka kuondoka?
Sababu hiyo ipo kwa sababu haiwezekani mchezaji kaingia mkataba.
Na klabu nyingine anataka kuondoka, alafu wewe unaenda kumwanzisha kwenye mechi ambayo na wewe unahitaji pointi 3 na yeye anajua hayupo. Je, hata atakapojituma zaidi akavunjika mguu au akapata injury, timu inaenda kumsajili, ni watu watakuja kumuona kama yeye mtu wa ajabu. Kwa hiyo sielewi wanaendeshaje klabu, lakini katika lile wameteleza. Kama mchezaji hayupo katika mipango yenu, sio kitu sahihi kumtumia, sababu kipa imesajili wachezaji zaidi ya 25. Kwa nini ung'ang'anie watu ambao tayari ulishakuwa wanajua kabisa kwenye mipango yenu yani hawapo? Ndio maana inawezekana hilo nalo limechangia. Kwa mfano Dese kuna muda unaona kabisa nafasi ya kufunga anaenda mpaka beki anampita anaenda kutoa mpira, lakini wakati Dese anataka pale lazima aweke goli. Sasa yani kwa kusema kweli machungu tunayo wana Simba, tunaumia sana.
Sasa kutokana na hali ilivyo sasa hivi, ukiangalia mna msimu mingi sana hamjabeba ubingwa. Mnafikiri kuna kubeba ubingwa kwenye mazingira yaliyopo sasa hivi wa ligi?
Simba ina uongozi na ina utaratibu wake na benchi la ufundi na kila kitu. Wajitathmini wao. Uwezekano wa kukaa wanarekebisha upo, lakini tunapata mashaka kwa sababu kabla ligi haijasimama ugonjwa ulikuwa huu, lakini ligi imesimama mwezi mmoja na tumerudi tena ugonjwa ule ule. Sasa kama wanashindwa kujitathmini ili tuweze kupata matokeo na timu yetu tuone ikipambana, basi Lugano kufanikiwa kwa Simba msimu huu tuna uwezekano mkubwa tukatolewa katika hatua ya makundi, na kuna uwezekano mkubwa hata kwenye ligi tusipate hata hiyo big four ambayo tunahitaji. Leo tunashiriki mashindano ya kimataifa kama wajitathmini, kinachotakiwa wajitathmini ili tuweze kupata matokeo. Tuna mechi ngumu sana zile Esperance, tena tunacheza nao kwao na tunarudi kucheza nyumbani, lakini bado tuna mechi ngumu za kwenye ligi. Leo Mtani anacheza dhidi ya Mashujaa, akishinda anatuzidi pointi 6, michezo miwili afungwe na ndio sisi tutakutoboa. Kwa hiyo tushakuwa katika hali ya mashaka Lugano.
Umesema mgonjwa, umezungumzia mgonjwa hapo, yuko wodi gani au ndio yuko ICU?
Hali yetu ni mbaya sana Lugano. Mimi naweza nikasema hata ICU hatujafikishwa, tuko baada ya kupata ajali, tuko kwenye pika damu tunamwagika, hamna huduma hata ya kwanza. Ndio walivyokuwa mashabiki wa Simba kwa sasa. Ndio maana hata jana umemuona mama yangu Mama Boko kwa umri wake, lakini hakujua amepita wapi mpaka ameingia uwanjani kuwaambia wachezaji. Hivi basi Lugano, wachezaji wa Simba wanaifikiriaje swala la mzazi wao kama Mama Boko kuingia ndani, anawalilia machozi, wanalia. Hata Mama Boko, kuna Simba wengi wamelia jana, kuna Simba wengi wamelia wakiwa majumbani, kuna Simba wengi pengine wamepoteza maisha kwa sababu yao. Wanaonaje wanapowaliza watu machozi yakadondoka? Wanajionaje watu wakapoteza maisha kwa sababu ya Simba yao, na wao wanacheza mpira ambao wanahitaji wao? Kwa kusema kweli, Lugano lazima wajitathmini na wajitafakari. Lakini Lugano na kauli moja wanasema hata ukimzaa mtoto
ndio
ukimuita jina ambalo yeye hakubaliani nalo au jina sio zuri, basi mtoto yule muda wote analia.
Sasa
nasema kauli hii kwa sababu Lugano, kama kiongozi umeongoza zaidi ya miaka 4 hakuna mafanikio, basi jua wewe iko kitu hakikuhitaji, hauna nyota nacho.
Sasa mbona kama unaelekea sehemu nyingine, usema wachezaji, unataka kuzungumzia tena uongozi?
Lugano, kuna kitu kimoja, haiwezekani miaka 4 na nusu una wewe kiongozi timu haipati mafanikio, basi wewe una shida au nyota yako haiendani na hao watu uliokuwa nao. Kama una mapenzi na iko kitu, basi sasa ni wakati wa kusema kwamba ngoja nikae pembeni, labda watu tutapata furaha ukiwepo na wewe ulioondoka, sababu timu ikishinda, kama ulikuwa kiongozi na maana timu unaipenda, ukikaa pembeni timu ikishinda na wewe utafurahi. Sasa kama hutaki furaha bado unang'ang'ania, ina maana wewe huna mahaba wala mapenzi na hilo jambo unaloliongoza Lugano.
Haya, maliza basi Hamisi, malizia, una neno lolote la kumalizia?
La kumalizia niwaambie wana Simba, tunapitia kipindi kigumu, lakini kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kinachotakiwa tufanye subira. Wenye moyo, msemaji wangu kasema, wenye moyo mgumu wazidi kusapoti, wenye moyo mwepesi wasubiri mpaka tutakapokaa vizuri. Hata kama hiyo sio kauli nzuri, lakini ukweli utabaki katika ukweli. Atakaye.
Hii ndio Simba yetu na ndio timu tuliyochagua. Tuwe nayo kipindi kigumu na kipindi kilichokuwa vizuri, ila niwaambie tu nguvu moja inahitajika kwa kila mwanasimba.
Asante sana Shabani Mpira Pesa.
Nashukuru sana kaka Lugano, kila la heri, ila niseme haki ya mtu yoyote haidhulumiwi. Niwapongeze sana Senegali na niwapongeze wa Afrika wanaopenda mpira, na jana wa Senegali wamechukua ubingwa mbele ya mabepari waliotukataa Afrika, wakasema wao sio Afrika, wao ni wa Ulaya, Moroko. Sasa kwa Moroko wa Tanzania niwape pole, lakini niwapongeze wa Afrika wote ambao waliotakia kila la heri Senegali, na kuwaambia aliyefunga goli jana la Senegali la kuchukua ubingwa ni ndugu yake wa damu kabisa na aliyesajiliwa na klabu ya Simba.
Asante sana, asante sana bwana.
Do.
E bwana,
Akumbuke kuna Gueye wa Vetelanga na Gueye hapo ni hao ni Gueye wawili tofauti.
Gueye wawili tofauti.
Wa Vetelanga ni yule wa Senegali.
Tuhatari.
Wa Msimbazi ndio huyu
Majina ni ndugu anasema.
Hapo naweka koti tumsubiri tumuone.
Unajua ukiangalia mashabiki hawajui tatizo liko wapi.
Bana sawa, anaitwa Godfrey Mlegi Musimu anasema Joshua Mutale Budo hafai kabisa kucheza timu ya Simba. Lakini pia ameendelea anasema ogopa sana mashabiki.